Usipoteze muda kuliwazawaza na kukonda kwa ajili hiyo. Kama alishakutukana amekutukana, maneno yameshatoka kinywani mwake na watu wamesikia. Sasa kwa nini unabaki unasononeka, amenitukana, amenitendea hivi, ameshakutukana, amekutukana, yamepita, potezea. Kuna wengi tunafikia tunashindwa kusamehe kwa sababu bado tumebeba hayo mambo ambayo huwezi kuyafuta. Si limetokea? Sasa pambana na hali inayokuja katika uadilifu. Kuna wengi kwa sababu tu alikupiga, kweli alikupiga paliuma, hata kama panaendelea kuuma, au amekuvunja mkono na wewe unaona umevunjika, au amekutengenezea kovu na kovu lipo, haisaidii kuendelea kuwaza, kwa sababu ukiendelea kuwaza kovu halitatoka, maneno yale hayatafutika, yanabaki bado kwenye fikra za watu. Ishi upya. Ndipo hapo Mtume Paulo anatuambia kwenye somo la pili, sisi tuna mwili wa mbinguni, mwili wa roho. Ule mwili wa Adamu ulikuwa mwili wa dhambi, mwili wenye udhaifu, sio tayari kusamehe. Lakini sisi tuna mwili mpya, mwili wa roho. Tujitahidi kufanana na Kristo anayesema akikupiga aendelee kupiga taratibu, muongoe, maana yake aone unyama hausaidii. Akikuchokoza usichokoze, akikulazimisha jambo kama ni yake ndiyo lifanye, mradi wewe akupotezei ufalme wa Mungu. Yale mambo ambayo hayabadiliki. Kuna ndugu yetu mmoja anahangaika saa hizi, amefiwa na mwenzake wa ndoa, lakini muda miezi 6 imepita bado ananyong'onyea. Tunamwambia kubali, ukinyong'onyea yule hatarudi, yuko kwa Baba anapumzika. Kubali, anza maisha. Na ndivyo inavyotokea tunaposhindwa kusamehe, kwa sababu tumebeba hayo machungu. Leo tunafundishwa tusamehe, maisha ni sasa, na maisha, sikiliza moyo wako, jitume uishi vizuri. Kila dakika unayopewa na Mungu ni dakika ya kuishi vizuri katika furaha na amani yake. Kwa yale ambayo yanaleta uchungu, yashughulikie kwa hekima, yakae pembeni, ili uzidi kumfahamu Mungu na Kristo katika ufunuo wake, ili tuishi kwa furaha na amani na watu wote. Tumsifu Yesu.